Takribani watu 3,600 wameuawa katika majimbo ya Amhara na Afar yaliyopo kaskazini mwa nchi ya Ethiopia, ambapo idadi hiyo inatajwa kuanzia Septemba 2021 hadi Januari 2022. Serikali ya Ethiopia imetangaza taarifa hiyo na kueleza kuwa kamati ya mawaziri iliyochapisha ripoti hiyo iliyoundwa 2021 baada ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu na tume ya haki za kibinadamu ya Ethiopia katika uchunguzi wa pamoja kulaumu pande zote zinazozozana katika ukiukwaji wa haki za binadamu. Vita vilianza tena kaskazini mwa Ethiopia kati ya vikosi vya serikali na waasi wa Tigray mnamo Agosti 24 mwaka huo na kuendeleza mzozo kwa takriban miaka miwili, ambao mzozo huo tayari umeua maelfu ya watu na wengine mamilioni kuhama makazi yao. Matumaini ya kusitisha mzozo kati ya Tigray na serikali ya Ethiopia inayoongozwa na Waziri Mkuu Abiy Ahmed yalianza mapema mwezi huu baada ya waasi hao kusema wako tayari kusitisha mapigano na kushiriki katika mazungumzo yaliyoongozwa na Umoja wa Afrika. Kulingana na ripoti hiyo, TPLF iliua raia 3598 katika majimbo ya mkoa Amhara na Afar na wengine 1315 walipata majeraha, huku wanawake 2212 wakibakwa na wapiganaji wa TPLF. Wakati huo huo, ripoti nyingine iliyotolewa na wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Ethiopia ilishutumu pande zote mbili kwa kufanya ukiukwaji wa haki za binadamu. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.